Moja vya korona kutokana na sampuli 6649 zilizopimwa. Taarifa kutoka Ikulu ya Nairobi imesema mkutano huo utafanywa tarehe 4 mwezi ujao unahusu ongezeko la visa vya maambukizi ya virusi vya korona na haja ya taifa hili kuhakikisha mafanikio yaliyopatikana katika vita dhidi ya janga hilo hayapotezwi. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, Kenya ilipoteza watu 16 zaidi na kufikisha 950 jumla ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa huo hapa nchini.
Rais Uhuru Kenyatta ameandaa mkutano wa sita wa ngazi za juu ambao utaleta pamoja wadau kutoka serikali ya kitaifa na zile za kaunti ili kujadili kuhusu ongezeko la visa vya maambukizi ya COVID-19 hapa nchini. Mkutano huo ulitangazwa siku ambayo nchi hii imenakili visa vipya 1018 kutokana na sampuli 6649 zilizopimwa katika muda wa saa 28 zilizopita. Mkutano huo utajadili hali ya kuongezeka kwa maambukizi ya COVID-19 hapa nchini. Taarifa ya rais inasema lengo la mkutano huo ni kuhakikisha nchi hii haitapoteza mafanikio yaliyopatikana katika vita dhidi ya janga hilo. Katika muda wa saa 24 zilizopita, nchi hii imepoteza watu 16 zaidi na kufikisha 950 jumla ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini.
Na mtazamaji, na tukiangazia taarifa za biashara, tunaelezewa kwamba wakulima sasa wataanza kupokea malipo ya kwanza ya hadi asilimia 50 ya mazao yao, huku serikali ikianzisha mfumo wa malipo katika mabohari. Ili kufanikisha mfumo huo, katibu katika Wizara ya Kilimo Profesa Hamadi Boga amesema mabohari matano ambayo yameidhinishwa kutekeleza mfumo huo, huku vifaa vya Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao vikiendelea kukarabatiwa ili kuongeza nafasi. Kwa hizi na habari nyingine ni katika mseto wa habari zetu za magatuzi.
Benki sita zimekubali kushiriki kwenye mfumo huo wa malipo ya mabohari ambao utawezesha wakulima kupata mikopo kwa kutumia mazao yao ambayo hayajanunuliwa ambayo yanahifadhiwa katika mabohari yaliyoidhinishwa. Serikali itabuni vituo vya kukusanya mazao kutoka kwa wakulima wa mashamba madogo madogo ili kuwawezesha kufurahia mfumo huo na kuhakikisha mabohari hayo yanatumika kikamilifu.
Let the farmers be organized into producer organizations, into cooperatives. And we are not just talking about maize farmers. There are farmers who are organized in tea, there are farmers who are organized in coffee. They can buy.
Wakati huo huo, kampuni ya nyumba ya Val Real Estate imezindua nyumba 168 katika mtaa wa Kileleshwa, kaunti ya Nairobi. Kampuni hiyo imeelezea imani kuwa licha ya changamoto za janga la korona, itakamilisha ujenzi wa nyumba tatu zaidi jijini Nairobi.
Brought a new product in terms of the floor plans, in terms of the quality and the designs. Yes, I think you can maybe see we have always a theme in our projects. Now here in Moon Valley, it's Dubai style apartments.
Kwingineko, kampuni ya Toyota Kenya imezindua upya gari aina ya Toyota Starlet ambalo utengenezaji wake ulisimamishwa miaka ya 90. Gari hilo lenye injini ya kiwango cha lita 1.4 linazinduliwa upya wakati ambapo kuna hitaji kubwa la magari ya injini ya kiwango cha kati ya lita 1 hadi lita 1.6, huku watu wengi wakitafuta magari ya gharama nafuu kwa matumizi ya kila siku.
Car comes full of personality. It sits wider, has an extended wheelbase that makes it more suitable and aggressive. It's got an aggressive stance.
Hatimaye kukamilika kwa ujenzi wa barabara kuu ya umbali wa kilomita 17.3 ya pembezoni inayopitia eneo la magharibi ya jiji la Nairobi, ambayo ujenzi wake umefikia asilimia 40, huenda kukachelewa. Kulingana na kampuni ya China Road and Bridge Corporation ambayo ilipewa kandarasi hiyo, mikakati ya kuzuia maambukizi ya korona imesababisha kampuni hiyo kupunguza saa za kazi.
Hali hiyo ilizidishwa na mvua kubwa ilionyesha mwezi Novemba mwaka uliopita hadi mwezi Januari mwaka huu na pia mwezi Mei, na huenda ujenzi wa barabara hiyo ukakamilika mwishoni mwa mwaka 2022.
Mwanaspoti, ndio muda wako sasa huu wa kuweza kujua ni yapi ambayo yanajiri viwanjani, na moja kwa moja tuanze na taarifa hii yake Rais Uhuru Kenyatta ambaye amedokeza kuwa shughuli zote za michezo huenda zikarejelewa hivi karibuni katika jitihada za kufufua uchumi wa nchi kupitia michezo. Kenyatta alisema kuwa michezo hutekeleza majukumu muhimu katika ukuzaji wa uchumi. Alikuwa akiyasema haya leo wakati alipoanzisha rasmi ujenzi wa uwanja wa Ulinzi katika makao ya wanajeshi ya Lang'ata hapa Nairobi.
Kuzindua ujenzi rasmi wa uga wa michezo.
Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza kuwa serikali itaendelea kutambua, kutunza na kukuza talanta katika jitihada za kuboresha michezo humu nchini. Alisema hayo huku akifungua rasmi ujenzi wa uga wa Ulinzi ambao utakuwa na uwanja wa soka, mpira wa kikapu, tenisi, kidimbwi cha mchezo wa kuogelea na ukumbi wa kufanyia mazoezi ya mwili. Uwanja huo utajengwa katika shamba la ekari 35 ambalo limegawanywa katika vipande vitano.
But what is also more exciting is the integration of the Wellness Center with the proposed Ulinzi Sports Complex. This indeed is a manifestation of your obligation and zeal to develop proactive solutions that enhance the welfare of the military fraternity and, by extension, the larger Kenyan community. The need to leverage contemporary curative practices by venturing beyond treatment-centric methods in response to the evolving health needs of our troops and their dependents cannot be overemphasized. The proposed sports complex will also contribute to the enhancement of existing national sports infrastructure. It is a fact that sports and physical activity have been for long used as a tool to improve mental, physical, as well as social well-being. These characteristics are desirable not just for our soldiers, but also for the wider Kenyan society as we know it.
Sehemu ya kwanza itatumika kujenga uwanja wa soka, mpira wa kikapu, tenisi na uwanja wa mazoezi kwa wanariadha.
Other than add to the number of internationally rated athletes, this facility will no doubt enhance Kenya's opportunities to host more international sporting events in the future.
Be multi, we'll be having a lot of facilities which are going forward, so that in the near future our personnel in terms of from the military will be able maybe to be using this. And also we have a lot of families also within the camp. We want maybe to tap these young talents.
Sehemu ya pili itakuwa bustani, huku sehemu ya tatu ikitengewa mashindano ya kupanda miamba na ulengaji shabaha. Sehemu ya nne itakuwa ya kuhifadhi wanyamapori, ilhali ya mwisho itakuwa sehemu ya kujivinjari. Uwanja wa Ulinzi utawapa fursa wanamichezo wa humu nchini kujiimarisha, kuandaa mazoezi pamoja na kuandaa michuano mbalimbali pindi itakapofunguliwa rasmi. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka makao ya majeshi ya Lang'ata jijini Nairobi, mimi ni Frederick Muoki.
Bila shaka Frederick Muoki, asante sana kwa taarifa hiyo. Twende Mandera. Vijana katika sehemu ya Elwak waliandaa mashindano ya soka baina ya timu ya vijana ya Mandera na wenzao kutoka Somalia katika jitihada za kuboresha amani na utulivu katika eneo hilo linalopatikana katika mpaka wa Kenya Na Somalia. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Kiongozi wa vijana katika sehemu hiyo, Isa Mohamed, alisema kuwa waliamua kuandaa mashindano hayo ya soka ili kushirikisha nchi jirani ya Somalia katika kuishi kwa amani. Naibu wa kamishna wa Mandera ya Kati, Solomon Joshua, alisema mashindano hayo ya soka yatasaidia katika kukuza amani katika eneo hilo. So dakta mtazamaji, na kabla ya Marie Yambo kukujia na utabiri wa hali ya hewa, shukrani sana Omogaka Gechokero. Unasema unatutizama, hali kadhalika Charlotte Tandi kutoka Mombasa na pia Steve kutoka Pipeline Nairobi. Kesho pia tutakuwepo hewani muda na wasaa kama wa leo. Shukrani sana kwa utazamaji wako wote walioshiriki katika kufanikisha darubini ya Channel 1 usiku wa leo. Mimi ni Isaac Lemoka, huyu ni Lensa Odingo.
Bila shaka ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa. Natumai umekuwa na siku njema. Karibu, naitwa Marie Yambo. Tarajia kuwepo kwa hali ya mvua katika maeneo mengi hapo kesho, zikiwemo sehemu za ukanda wa pwani, maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi, sehemu za Moyale na Wajir, hapa Nairobi vile vile na sehemu za kati. Tarajia kuwepo kwa mvua katika maeneo kadha wa kadha. Kabla ya maelezo zaidi, tuangazie hali itakavyokuwa usiku wa leo, na ni kwamba ngurumo za radi zitasikika hususan katika sehemu za magharibi mwa nchi, zikiwemo sehemu za Kitale na pia maeneo ya Kakamega, sehemu za Turkana na Samburu vile vile kutakuwa na mvua katika maeneo kadhaa itakayoandamana na ngurumo za radi. Vile vile hapa Nairobi, sehemu za kati tutarajie kuwepo kwa mvua katika maeneo machache. Hapo kesho asubuhi tutaendelea na hali ya mvua hususan katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi, maeneo ya Garissa, sehemu za Moyale, Wajir kutakuwa na mvua itakayopisha vipindi vya jua. Sehemu za ukanda wa pwani vile vile kutakuwa na mvua nyakati za asubuhi, hali ya mawingu na pia vipindi vya jua. Hapa Nairobi pia tutaanza siku vile vile na hali ya mawingu itakayopisha vipindi vya jua, lakini pia kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za kati, hususan sehemu za Nyeri na Meru. Katika sehemu za Lodwar vile vile tutarajia kuwepo kwa mvua katika maeneo machache, vile vile maeneo ya Eldoret hadi katika sehemu za Kitale tutarajie hali sawia. Nyakati za jioni kutakuwa na ngurumo za radi vile vile katika sehemu za magharibi mwa nchi, hususan sehemu za Kitale, maeneo ya Kakamega na Busia. Maeneo ya Kisumu na Kisii pia tutarajia kuwepo kwa mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya hapa Nairobi, japo kutakuwa na hali ya mawingu, pia kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua katika maeneo machache. Sehemu za Nyeri na Meru hali sawia itashuhudiwa. Katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi tutarajia kuwepo kwa vipindi vya jua, lakini kuna uwezekano pia wa mvua katika maeneo machache tu sehemu za Moyale, Marsabit na Wajir. Ukanda wa pwani, japo kutakuwa na hali ya vipindi vya jua, pia kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua. Makindu na Voi hazitasazwa, kutakuwa na mvua vile vile katika maeneo machache. Tuangazie sasa hali ya joto ambavyo vitakuwa kati ya nyuzi 35 katika maeneo ya Lodwar na 23 hapa Nairobi na Moyale. Katika sehemu za Mandera vitafikia nyuzi 33. Na basi kwa haya machache sina budi kutamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Alamsiki.